Okay, Ndela, mambo ni aje?
Kama kawa mzee.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Tumeona Jimmy leo imekutambulisha kama msanii mpya kupitia lebo hiyo.
Yeah.
Ni habari njema sana hii.
No, ni kusawazisha hapo. Jimmy Production of course ni lebo ambayo inamiliki wasanii na ishafanya, yani ina distribute kazi za wasanii wengi. Lakini kwetu sisi bado haijakuwa rasmi kama lebo.
Hamjakuwa signed bado.
Hatujakuwa signed na wao, ila tuko signed na hii project tu ambayo wameipresent leo. Kwa hiyo nyimbo zangu wao ndo wanazi distribute kote. Kwa hiyo tumesign hilo tu, lakini mimi mwenyewe kama mimi kusema niko signed under Jimmy hapo bado. Yes, of course.
Na ni muda mrefu sana tuja kusikia kwenye project tukiachana na THT. Unadhani kipindi hicho chote ulikuwa wapi?
Nilikuwa niko mtaani tu. Lakini harakati za mziki sio kwamba nilizisimamisha, nilikuwa naendelea kuzifanya, that's why mpaka sasa hivi niko better. Kwa hiyo kipindi ambacho THT imesimama, unajua kila kitu kilikufa, kila mtu alisambaratika, basi tukawa tunafanya shughuli nyingine kama ambavyo watu wengine tu, lakini huku unaendelea kufanya taratibu taratibu, unamwomba Mungu akuonyeshe njia ili uweze kufika pahala unapostahiki. Yeah.
Sasa nafasi yako sasa hivi unaionaje? Na tayari umeshaanza kupata japo watu wanakuja kuindozi wewe na uweze kufanya project na iende kwa Watanzania hivyo, na maana wamekuamini. Unajipimaje na ukiangalia nafasi yako sasa kwenye muziki wa Bongo Flava?
Unajua kwanza kitu kujiamini haimaanishi kwamba wewe ni unajua zaidi ya wengine, isipokuwa ni Mungu tu, ila unapaswa ujiamini katika kila kitu unachokifanya and hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu vitu vyovyote vikubwa au vitu vyovyote vyenye matamanio makubwa really do take time. Kwa hiyo mimi naiona safari yangu imeanza vizuri katika mwaka huu wa 2021. Jimmy Production wameniangalia kwa jicho la nne, maana sio la tatu, kwa jicho la nne, wakaamini kupitia mimi, wakaamua wawekeze pesa zao kwenye project zangu mbili tu ili waone je, zita work. Kama zita work, nafikiri naweza nikakuwa undersigned kupitia wao. Kwa hiyo Jimmy Production mi kwangu naweza nikasema imekuja kama kunibeba na kunifikisha pale ambapo nilikuwa ngumu sana kufika mimi. Unajua music, everything need money. Yaani hata uimbeje, hata uimbe na masikio, kama huna pesa sidhani kama utafika kokote, kwa sababu kushoot video pesa, kurecord audio only pesa, branding pesa, promotion pesa. How can I manage that? Sina kitu. Maisha yangu ni ya kawaida. Pesa nayoipata ninajitosheleza mimi mwenyewe, pengine kulipa kodi labda ya chumba ninachokaa na kula na vitu kaa hizo. Nitawezaje kufanya mziki hivyo? Kwa hiyo nahitaji support kubwa sana kupitia wawekezaji mbalimbali. Jimmy Production wameliona hilo, wakaona kuna vipaji Tanzania vikubwa vinahitaji support, wakaja, wakachagua. Sio kwamba wengine hawakuonekana. No. In this music, it's not about what you know. It's about who you know.
Unahisi kuna lebo yoyote ilikufuata tukiachana na hizi lebo ambazo zinafanya vizuri kwa sasa hivi kwa kipindi chote wakati uko kimya?
Hapana, hakuna lebo yoyote ambayo iliwahi kunifuata. Nisiwe mnafiki wala nisiwe muongo. Unajua haya malebo makubwa inakuwa ngumu sana kuku. Yaani Tanzania bwana, I don't know, siwezi kusema kitu, lakini hakuna lebo yoyote iliyonifuata pindi chote ambacho mimi.
Ulitaka ulizungumze nini kwamba kuna vitu haviko sawa?
Hapana. Naweza nikasema ndio maana nikakwambiaje, in this industry it's not about who you know, it's not about what you know, it's about who you know.
Bio.
Kwa hiyo naweza nikasema akuchukue mtu akupeleke somewhere, lakini sio wao. Wanaweza wakawa wanakuona lakini hawawezi kukufata wala kukusaidia chochote, mpaka uwe na mtu katika ile sehemu ambaye anaweza akapigana akasema jamani kuna huyu, hapo ndo unaweza angalau ukapata nafasi. So hii pia inachangia sana vipaji vya Tanzania kudidimia na kutokuonekana. Tuna waimbaji wengi wakali wako mtaani tunakutana nao, si mimi tu ambaye naweza nikasema eti naimba kuliko wenzangu, hapana. Lakini muziki inahitaji support na mtu wa kukushika mkono. Kama ingelikuwa sio hivyo, pengine watu wote ambao wenye vipaji wangeweza kudhihirisha vipaji vyao katika majority ambayo tunayo.
Mara kwanza uliniimbia ile ngoma ambayo ipo kwenye ngoma yako. Nataka uniimbie ngoma nyingine tofauti na ile ambayo itaonyesha zaidi power yako, kwa sababu I mean kwamba Watanzania kuna namna fulani ukipita wewe njia zako unaelewa hapa hapa nimepita vizuri.
Okay.
Nataka ngoma namna hiyo.
Okay. Uliniamini, sikukuamini, na wala sikuwa mkweli juu yako. Sikuweka wazi baadhi ya mambo yangu, mpaka kawa na wasiwasi juu yangu.
Hisia zangu zayaleta machozi, nakumbuka nyuma, na kwako mimi sikuonesha mapenzi, moyo ni lawama, natamani angalau rudisha muda nyuma, nikuone tena, wenda nikapata japo msamaha. Bado natamani angalau rudisha muda nyuma, nikuone tena, wenda nikapata japo msamaha. Yeah.
Yeah, mambo ni moto na so kupitia hii project nadhani watu wataona, lakini unawaambiaje sana mashabiki wa muziki lakini wadau kwa ujumla kuhusiana na wewe na mambo mengi yanayokuja?
Yeah.
Pia Instagram unapatikanaje, watu ambao wanakutafuta?
Okay, kwanza Instagram ni muhimu sana. Instagram napatikana kama Ndela TZ. Ndela TZ ina maana ya Ndela Tanzania. Yeah, Facebook ni vivyo hivyo, Twitter ni hivyo hivyo, TikTok, kwenye mitandao yote najulikana kama Ndela au unaweza ukanipata kama Ndela. YouTube account yangu ni Ndela Official. Ukiandika tu Ndela itakuja pale nyimbo zangu, kazi zangu. Account utakayoiona Ndela Official, hiyo ndio ya kwangu. Ukiona Ndela sio official au haina official mbele yake, sio yangu, na ina account na ina picha yangu katika ile profile pale. Na pia naweza nimesahau.
Endelea tu.
Nimesahau umeniuliza nini sasa nashindwa kueleza sasa.
Ah, okay. So unawaambiaje sana mashabiki na wadau wa muziki kwa ujumla kuhusiana na wewe?
Okay, mimi naweza nikasema mashabiki wa mziki au wadau wa mziki wakae tayari na wawe wakunjue moyo kwa ajili ya kunipokea, kwa sababu safari yangu naweza nikasema ilishaanza, lakini kwa sasa ndo kwanza inaanza tena upya, kwa sababu ilianza ika stop and now ime start tena upya. Kwa hiyo naweza nikasema kama vile nilianguka, lakini sasa nimejifuta mavumbi, nimeinuka tena. Kwa hiyo wawe tayari kwa kazi nzuri zaidi zaidi ya hizi ambazo nimetoa, na pia watupokee. Unajua tunahitaji support, bila ya wao au bila ya ninyi sisi sio kitu, kama nilivyosema hapo awali. Tunahitaji support ya media, tunahitaji support za mashabiki ambao wapo huko. Mziki mzuri haulazimishwi. Unajua mziki mzuri unajipeleka wenyewe, lakini bila ya mashabiki ule mziki mzuri atakwenda kusikiliza nani? Kwa hiyo naweza nikasema watupokee tu kwa namna moja au nyingine. Tuna vitu vizuri zaidi na tunawahitaji wao, tunawahitaji ninyi. Yes.
Shukrani sana brother. All the best.
Asante sana.